Shida nyingi. Mama, Mungu akubariki, papa, Mungu awabariki sana.
Amen.
Wamesimama na mimi katika maombi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mnaosema mna wazazi, mimi nina wazazi zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuja hapa nikiwa sina kazi, nikakuja hapa nikawa nimefungwa na madhabahu ambayo nilikuwa nikishiriki ndani. Nikakuja hapa watumishi wa Mungu ambao nimekuwa nikishiriki pamoja nao walikuwa wamenifunga hata katika maombi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Singeweza kupata kazi, singeweza kukaa maisha mazuri niliyokuwa nayo mbeleni. Maisha yangu yalipotoka. Bwana apewe sifa. Wakati niliingia hapa nilikuta mama na papa. Na papa akaniambia, akanipa mawaidha kadha wa kadha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na mwezi wa 5 ninawaambia ndugu zangu, dada zangu, unapoingia katika nyumba hii ya mtumishi wa Mungu, nabii mkuu ambaye baba ametia katika maili 4, Bwana apewe sifa.
Amen.
Maisha yako hayatawahi baki jinsi yalivyo, yangu hayajabaki jinsi yalivyo.
Hallelujah. Yes.
Tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu, mnakumbuka ulikuwa ni mwezi mzito sana, mwezi ambao corona ilikuwa imekita. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio siku ambayo niliitiwa kazi ambayo Mungu alikuwa akiomba kupitia kwa papa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na nilipoingia katika madhabahu haya Wednesday moja nikaitiwa kazi tena kule Oyugis.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilikuja nikamwambia papa nimeitiwa kazi, lakini hiyo sio kazi yangu. Bwana asifiwe. Niliporudi hapa mara ya pili Wednesday, papa akaniambia hujaenda kazi. Nilimwambia papa hapa hapa nikiwa nimepiga magoti, hiyo sio kazi yangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilikuwa na imani ya kazi ya Konza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kule Machakos. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikazidi kumwambia papa, nikawa ninauza vitunguu pale town. Bwana asifiwe. Nikamwambia papa nitazidi kusimama kwa imani, unapozidi kusimama kwa maombi juu yangu, ninajua kwamba siku moja nitapata kazi kule Konza. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo tarehe 27 mwezi wa 5 nilitiwa kazi. Nilitoka mahali hapa, ninakumbuka nilimtumia papa message very early asubuhi saa 10. Nikamwambia papa, mimi nimeondoka, nimeitiwa kazi, ninaelekea Machakos.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na nilipoondoka papa aliniambia ni wewe ulichelewesha baraka zako. Bwana asifiwe.
Amen.
Nami nikajuta, lakini nashukuru Mungu kwa maana papa hakuwahi choka kuniombea. Bwana asifiwe.
Amen.
Amekuwa msaada kwa maisha yangu na hivi leo ninang'ara ni kwa ajili yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa vile nilipofika Machakos, Bwana apewe sifa, nitakatakata. Nilipofika Machakos, Bwana apewe sifa. Ni Ukambani. Ukambani kuna maneno. Ukambani kuna mambo.
Kuna mambo.
Oh, nilipofika kule, wacha nikatekate, ni ndefu. Kuna msichana mmoja tunafanya naye kazi, Bwana asifiwe.
Sikia hii.
Akaniambia ile wivu inaingia mtu anapokuona hujamkosea, haujamfanyia chochote, wivu ikamjaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Imagine akaniambia nitakuua nikukaushe kama nyasi. Bwana asifiwe. Na akanionyesha live live one on one
Kwa macho yako
Jesus Christ.
nitakuwa nikukaisha kama
nyasi, na vile nyasi imekauka huko Konza, na akanipointia utakauka kama ile nyasi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwanzo siwafichi, nilitetemeka. Bwana asifiwe.
hata kama wewe hautetemeka
Nilitetemeka kwa sababu wanafanya na inatendeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengi wamelala Ukambani, mtu anaenda anaamsha maiti. Hii yote ushuhuda nimempa papa na mama. Anaenda anaamsha maiti, wanazungumza, akishamaliza anamrudisha.
na maiti.
Bwana asifiwe.
Jesus Christ.
Wakati niliambiwa hivyo, simu ya kwanza nilipiga ni ya papa saa 2 usiku. Nikamwambia papa, mimi penye nimekuja.
Ngoja, ngoja. Kanisa la Mungu, unasikia hii? Unasikia hii? Kama unadharau papa, kuna mahali unahitaji yeye.
Yes.
Kama tu kuna mahali haujawahi elewa nguvu kwa ulimwengu wa kiroho. Hebu sikia hii. Wacha sasa na ya Dani. Wacha na ya Dani. Sikia hii. Anaamusha maiti, wanazungumza one on one. Ungepiga simu wa kwanza mama yako? Ungepiga mama yako?
Hapana.
Bwana asifiwe.
Endelea.
Nilimpigia papa saa 2 za usiku. Bwana apewe sifa. Papa aliniombea kwa simu na akaniambia usiwe na wasiwasi.
Yes.
Madhabahu ambayo uko ndani ni madhabahu ya nguvu.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Sasa hapo nikaanza kuwa na nguvu kiasi. Kwa maana Ukambani, na Mungu atanisamea, lakini hiyo ndio ukweli wa mambo, hawaogopi uganga, hawaogopi uchawi, hawaogopi madawa, wanafanya waziwazi. Bwana apewe sifa.
Wakamba mko ndani ya nyumba, Wakamba wako ndani ya nyumba.
Wako.
Usiogope, we ndugu yetu, we dada yetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Papa aliponiombea nikapata nguvu, nikaendelea na kazi yangu. Bwana asifiwe.
Mama huyo akaendelea kunipiga vita, akaendelea kunipiga vita, akaendelea, lakini papa naye akazidi kwa maombi. Bwana apewe sifa. Siku moja nikakuja hapa nikamwambia papa, sasa vita zimekuwa ni kali, unaweza amua sasa uache, kwa maana hakuna haja utapigana na mtu mwenye kweli unasikia anakuambia leo ninakuendea Kibwezi, leo ninakuendea Kitui. Siku moja waliamka wakasema, Eva unaabudu majini, tumeamini. Nikamwambia siabudu majini, ni yale madhabahu ambayo yananipigania. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Na ukiwa katika hii nyumba, simama na madhabahu ya Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Uwe na 100, uwe na 20, simama na madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Utaona jinsi Mungu atakupigania kupitia kwa haya madhabahu. Nilipokuja hapa, papa akaniambia niende, kulikuwa na kidonda kwa huu mguu wangu. Hiki kidonda kilikuwa kidogo, kikaanza kupanuka kikiwa kikubwa. Nikamwambia papa, sasa hii kidonda hata mimi sielewi imeanza aje kudungwa na nyasi. Hii tu nyasi ya kawaida. Kidonda kikawa ni kidogo, kikaanza kukua kikubwa, kikaanza kukua kikubwa. Nikamwambia papa.
Nikaushwa au vipi?
Sasa nikashindwa, kwani unataka kushinda? Nikazidi kusimama na maombi, papa akazidi kuniombea. Saa 2 za usiku napata papa ananipigia simu, Evelyn, kumeendelea namna gani?
Yes.
Ninamuelezea.
Ngoja, papa mwenyewe anakupigia.
Papa mwenyewe hizia.
Utapata wapi mzazi kama huyo?
Jamani.
Si uchapie Yesu makofi mazuri ukimshukuru kwa kutupatia wazazi wazuri.
Bwana asifiwe. Na imagine sijamtumia credit.
Amen.
That was where I was very sorry. Lakini nilizidi kusimama kama mtoto. Ukiwa mzazi, unajua jukumu lako kama mzazi.
Yes.
Papa alikuwa ananipigia simu akiniombea, akiniombea, akinipea nguvu, na nimesimama hadi siku ya leo. Hiki kidonda nilikuja hapa, papa akakiombea, akaniambia ninunue mafuta ya anointing, nikanunua mafuta hayo, na papa alizidi kuniambia anytime unaamka, unapoondoka, jiwekee tu mafuta ya anointing, jitangazie baraka, jitangazie kwamba umelindwa, jitangazie damu ya Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Si kutoa mafuta hapa, ni mimi mwenyewe nilitoa mafuta kwa duka. Bwana asifiwe.
Amen.
Madhabahu haya yamenipigania wapendwa, na siku ya leo ninasimama kushukuru ni kwa sababu ya ulinzi. Wale ambao mko katika madhabahu haya, mnapoingia mahali hapa, kuwa na imani, usiwe na tashwishi yoyote.
Asante. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi leo ninashukuru Mungu kwa maana tuli break on 24th. Nitarudi concert tarehe 3, na ninajua kwamba papa na mama watazidi kuniombea. Mama amekuwa baraka kwangu mpaka nikamwambia hata mama yangu mzazi hashughulikangi vile ameshughulika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mama ananipigia simu, ananijulia hali, ananiuliza kumeenda namna gani. Wapendwa, tuko na wazazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu haya, na siku ya leo nina furaha kuwa pamoja na nyinyi, na Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwatenda mema. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Tumheshimu tu papa, tumtii tu.
Yes.
Anaponena amenena kutoka kwa Roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Na tukue na imani ya kwamba kile amenena, hata mimi nangoja promotion yangu.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ni kutoka kwa haya madhabahu.
Amen.
Bwana asifiwe. Na mbarikiwe sana sana tena sana.
Amen.
Asante sana. Nimekuruhusu ya muda mrefu kwa sababu unatoka mbali. So wengine tu katikati, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi venye nimesimama hapa narudishia Mungu shukrani. On tarehe 12 this December nilikuwa mgonjwa sana. Nikapelekwa referral. Nikipelekwa referral na brother yangu, nilikuwa nimeenda sherehe, mtoto wake alikuwa anatoka Chondoni. Nikipelekwa referral nilikuwa siwezani kusimama, siwezani kupumua, nikadhani ni corona. So wakati tulifika referral, nikamwambia brother yangu, sasa nikienda kuadmitiwa na wewe unajua venye saizi maisha iko, hakuna pesa, unafikiria aje, nirudishe tu nyumbani? Akaniambia hapana, wewe twende tu hospitali. Tukifika hospitali nilipimwa, lakini sikupatikana na ugonjwa yoyote. Lakini nikarudi nyumbani nikaambia mamangu, mama, nataka upigie pasta wa kanisa yetu, mwambie Salome ni mgonjwa. Mamangu alisita mwenyewe, nikapigia Jeff simu, nikaomba Jeff namba ya papa. Nikapigia papa simu, papa akaniambia on tarehe 12 wameenda sherehe fulani, hata hayuko. Lakini nikamwambia papa, aki naomba tu nisaidie hata na neno moja tu ya uponyaji juu sijiwezi kabisa. Nilikuwa yani ni kama nimeanza kuwa tawasimu. Papa aliniambia chukua maji, shikilia hiyo maji, akaiombea. Kwa kweli wakati nilikunywa hiyo maji nilisikia nimepona kabisa.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Na nililala yani design nyingine yenye sijawahi lala tena.
On tarehe 14 nikiamka tena ugonjwa ikazidi. Brother yangu akasema hapana, wewe unaabudu sana huyo papa, unajua brother yangu ni Muislamu. Akaniambia unaabudu sana huyo papa, wewe twende tu hospitali. Nikamwambia ninaabudu papa lakini nibebe hii maji yenye niliombewa nayo, nenda kumezea dawa huko basi. Wakaniteremsha mpaka hapa chini kwa Sudi. Nikapimwa nikaambiwa niko na limonia. Nikamwambia hata sitaki dawa lakini nataka ile maji tu bado. Nikikunywa hiyo maji, huyo daktari alisema sina hata hiyo limonia after nishakunywa hiyo maji na dawa yenye alikuwa amenipatia. Akaniambia amka enda nyumbani.
Akabadilika.
Nikabadilika.
Akasema hauna lemonia.
Nilipona kabisa na nikaenda nyumbani. On Sunday nilikuja, nilikuwa nataka kutoa hiyo testimony but ikakuwa watu wamekuja wengi.
Yes.
So kuna kitu moja nilikuwa imenifanya sasa nikuwe mgonjwa. Shetani ako na ujanja yake. Unajua nilikuwa nimefurahi sana na nikasema on Sunday nakuja kutoa testimony juu papa nilikuwa nimesema mama yangu amekataa kuja kanisa. Na mama yangu alikuwa ameenda kwa ulevi. Mama yangu nilikuwa nikimwambia tuende kanisa, ananiambia wewe enda kanisa mtakuja kunizika. But papa akatuombea pa on night nilikuwa nimekuja kesha. Na papa akauliza nataka uombewe juu ya nini? Nikasema nataka niombewe juu ya mama yangu akuje kanisani na familia yetu waachane Uislamu wa kwa kanisa. Papa wakati aliomba on last Sunday, nikamwambia mamangu, mama, tunaweza enda kanisa? Akaniambia hapana, enda chama. The other day last Sunday nilifuata, nikamwambia mama tunaenda kanisa. Akaniambia tuende, lakini hiyo kanisa kama ni ile ya kufanyia watu la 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 sitaki. Nikamwambia hapana. Akaniuliza pastor kwanza ni kabila gani? Nikamwambia pastor ni Mluya. Akaniambia tutaenda.
Akasema kufanya nini?
La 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 taki.
Kuna watu wengi hapa wanapigwa vita kwa sababu ya hapa Heavens Open Center. Mungu awatie nguvu. Mungu awatie nguvu ya kwamba mtasimama na madhabahu haya.
Sasa
Yes.
tulipokuja na mama asubuhi, tulikuta kama papa anaombea watu. Na mama yangu tukafika kama nimemwambia tuende kwa laini, anakuanga na shida ya mguu.
Yes.
Nikasema tu Mungu asaidie papa aone. Juu alikuwa ameniambia kama papa ataona atahama hii kanisa na hataki huyo.
Kama hataona, sikia hiyo sheria. Sikia hiyo masharti. Kama hataona atahama.
Lakini venye tulifika hapa, mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuombewa.
Yes.
Yeye alikuwa wa kwanza mbele yangu, juu mimi nilikuwa ninamfuata nyuma.
Yes.
Papa akamshika mkono, papa akaanza kusema naona shida ya mguu, akimzungusha hapa.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Mama yangu venye aliombewa akarudi nyumbani, nikaona yani ninatarajia alalamike kitu lakini sikuona akilalamika.
Hata lalamika.
The next Sunday mwenyewe ndo alinikumbusha twende kanisa.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Wenye tulikuja kanisa ile the next day akaona venye ule msichana alikuwa anaombewa hapo, mwenye pia mimi ndo nilikuwa nimemleta kanisani.
Yes.
Alifurahi sana akasema huyo pastor kweli anaona na naenda kanisa.
Anaona.
Sasa ile time papa alikuwa anasema watu waombewe wenye wajaokoka, ninashindwa kumsukuma juu ni mzazi.
Yes.
Sasa mimi pia nilikuwa naomba nikiambia Mungu siaende tu hapo mbele aombewe.
Kweli? Kweli kabisa.
Basi nikaona mamangu amekuwa the last person, akakuja hapa mbele akaombewa.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Nikasema aki Mungu kweli si unafanya kitu. The next Sunday ilikuwa sasa ashone nguo ya Christmas, akaniambia utanishonea nguo ya Christmas. Nikamwambia sina pesa mama, si unajua mimi nimekuwa. Akaniambia niko hapa na 1000 kuliko niende nishone ile nguo ya kanisa ya Christmas, wacha niende niregister kanisa.
Hey!
Nilifurahi sana.
Jesus.
Nilifurahi sana by the way. Kwa roho yangu huwa ninalia sana nikisema, yaani natamani mama yangu aokoke afanane na wamama wengine.
Kweli.
Unajua hiyo maisha yenye wamama wanalewa wanaanguka huko nje, yaani ionekani picha mzuri. Yaani nilikuwa ninasema hey, sijui venye mama yangu anaweza badilika, but I thank papa sana.
Yes.
Yaani venye niliona mama yangu ameingia kanisa nilifurahi sana. Mama yangu ako hapo nyuma
Wapi mama? Wapi mama? Wapi mama tafadhali?
ndio huyo.
Kuja mama, kuja tukuone. Kuja tukuone.
Nilifurahi sana by the way, na nikasema Hapa azidi kutushikilia na natamani hata familia yetu yote ijae kwa hii kanisa.
Watakuja. Baada ya mama microphone tusalamie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tuko wazima.
Yeah.
Tunasapikana mpaka tunafaulu. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Iko wengi wanaiko kwa kanisa lakini wanakufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Baba Mungu akubariki.
Amen.
Akubariki na usiruke. Wajue shetani napenda sana. Ninakuombea tu ukae hivyo. Naitwa Alice Nekesa, mbarikiwe.
Asante sana. Chapia mama makofi mazuri.
Vile Salome anasema yenyewe ni kuzi sana makanisa. Bwana asifiwe.
Shika microphone vizuri mama, karibu na mdomo.
Asifiwe tena.
Amen.
Sababu mimi sipendingi kelele.
Upendi la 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 la.
Unanipigia kelele ama unanisutua hivi.
Eh.
Nasema yeye kanisa yako wewe kaa naye. Bwana asifiwe. Na vile nilikuja hapa ninakaanga tu huko nyuma.
Yes.
Sijaona makelele kwangu. Ninasema Mungu ni mwema. Mguu nilikuwa sitembeingi, lakini saa hii ninakimbia.
Uh-huh. Tabia Yesu makofi mazuri.
Bwana nakimbia.
Saa hii unakimbia mama. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kitu kimoja ndio baba hajanigusia.
Kuna kitu kimoja. Ndio.
Ninaambia Salome, sasa ulinidanganya. Na wakiniombea kwa sasa utafanyaje? Anambia hapana, siku itakaribia. Bwana
Itakaribia.
na inakuwa mimi navumilia na ngojea.
Wewe ngojea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na maombi muweke kwa nyumba yangu na watoto yangu.
Mm-hmm.
Unajua makanisa zinaweza kuja kali na ile mzuri, mzuri na ile mbaya.
Kweli. Uh-huh.
Unajua mbaya kanisa ni nini? Ama wewe nakubali? Bwana asifiwe.
Kanisa unauliza.
Sitamchokesha.
Next, Salome, next.
Asante sana Papa, na uzidi kutuweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Nilifurahi sana by the way, na narudishia Mungu shukrani kwa hii ushuhuda sana, kwa sababu yani maombi yangu ilikuwa kwanza mama yangu. Najua hao wengine ni rahisi kukuja, lakini kichwa ni hii.
Kweli. Yeah.
Asante sana, mbarikiwe.
Achape makofi mazuri. Next.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ninasimama nikitoa shukurani mbele za Mungu na nikisema ya kwamba Yesu ni mwema na anapenda watu wote, anatuokoa sisi wote.
Yes.
Kanisa si mahali pa watu watakatifu, lakini anasema kujeni, ndiye atusafishe, atuokoe, atuvishe mavazi yake.
Kweli? Yes.
Nataka kushukuru Mungu kabla sijanena, huyu mama ninamjua. Nilikuwa nikimwambia siku ingine mambo ya Mungu na alikuwa ananipuuza sana. Kwa hivyo nataka kusimama kushukuru Mungu kwa sababu ya hiyo nafsi ambayo Mungu ameileta ndani ya nyumba yake.
Mm-hmm. Amen. Amen. Yes. Amen.
Pia nataka sasa niseme ushuhuda yangu. Mimi si mshiriki wa hapa, na wakati wa corona nikawa nimefinyika sana.
Mm-hmm.
Nikaambiwa kuna kanisa maili 4 ambayo inaitwa Open Heavens.
Yes. Open heaven.
Yeah, nikasema nimeshaona hii Open Heaven kwa YouTube.
Yes.
Na huyo mama akaniambia wewe enda utafute tu. Nikakuja nikatembea hivi sikuona, but it was in a hidden place.
Mm-hmm.
Nikashukuru Mungu sana. Siku ya kwanza nikakuja sikupata prophet papa.
Yes.
Nikarudi tena na nikakuja siku hiyo nikapata mama lady mwenye alikuwa na recruit akaniambia ukitaka kumuona papa, akanipatia masharti, na kweli nilibukiwa on a Tuesday.
Yes.
Nilikuwa nimefinyika na mambo mingi sana. Nikasema Daudi alisema heri wanaoniambia heri twende kwa nyumba ya Mungu tutapona, kwa sababu alijua uzuri yenye iko ndani ya nyumba ya Mungu.
Kweli.
Nilikuwa na mtoto mwenye nimeishi naye kwa muda mrefu, anaitwa Brian. Huyo mwenye nimesema nilikuja kumwaibisha shetani ya kwamba Mungu anafungua watu na Mungu ameweka watumishi wa Mungu.
Amen. Yes.
A prophet is to give you direction.
Yes.
A prophet is to draw your blessings in here.
Rudia mama, rudia, rudia, rudia from where you said Mungu anafanyaje watu?
Jesus.
Anafungua watu.
Watu ndio hivyo.
Ya pili umesema Mungu ametumana manabii wake.
Manabii wake
Underline those words.
kupeana direction na kukudraw baraka zako ambazo zimefungwa zije karibu.
Yes. Mm-hmm.
Nilipokuwa nimekuja nilikuwa nimekufa moyo sana. Tusikujua huyu mtoto anaweza kubadilika ama anaweza toka mahali aliingia.
Kweli. Aha.
Hizi tabia zilikuwa zimemfuata tangu akiwa mdogo. Anaweza enda shule na akifika shule anachukua kitu inamsukuma tu. Ukimuuliza anasema mimi sijui ni nini inanisukuma. Nilisikia tu nimeenda nimechukua kitu ya mtu. Yani always under mistakes.
Yes.
Always under chains. Nikasukuma shule ya boarding, akaenda huko, nikamwambia walimu na walimu wakaniambia tutasimama na wewe.
Mm-hmm.
The boy alikuwa anapata 400 and above. Kwa ripoti yako alikuwa anasema you'll be a great man in the government.
Mm-hmm.
Lakini masomo ilikuwa imefungwa. Wakati nilipeleka huko Terika, kaitwa sijui Teriki Boys, fees ikapotea. Na wakati alikuja akaenda kwa nyanya yake, alipata makosa, na makosa yenye ilikuwa ya kwamba alichukua ng'ombe ya mtu. Sitaficha kwa sababu ni shetani, na shetani lazima aibishwe na matendo zake na kazi zake, na Mungu achukue utukufu.
Aipisha shetani kabisa. Yes.
Nashukuru sana maombi ya papa.
Yes.
Nilipokutana na papa akanieleza na akaniambia sikupenda kwake.
Mm-hmm.
Simama katika pengo na ukuje kwa maombi tufuatilie. Na kweli akaniambia watatoa tu yeye huku na huku.
Mm-hmm.
Na wakafedha ikakuja kwake ya kwamba ni mtoto mdogo, sababu jaji alisema tukifunga huyu itakuwaje. Lakini akaniambia mpaka umrudishe katika hekaluni aombewe, hizo roho simutoke, akuwe soba. Na mimi sifichi, tumeteseka kweli hapa na pale, hapa na pale.
Yes. Mm-hmm. Kweli?
Anaweza enda Nairobi na mwenyewe anasema anapitia kifo. Simama Brian, sababu tuko mbele ya Mungu. Ndio huyo Brian mwenye nimesema. Lakini ilipofika 24th, juu sasa alikuwa amekataa shule, huyo jaji akasema mwenye ng'ombe akuje, na alikuwa na roho ngumu.
Mm-hmm.
Nikarudi kwa papa, papa akaniambia wamemsukuma yeye aende na kufe na apotelee huko, na watu wa nyumbani wamkatae. Ni kweli tuko na madhabahu mingi ambayo inatuandama, na alinielezea, lakini nataka kushukuru ya kwamba aliposema tu under the aurora, under the anointing, akasema ya kwamba atatoka na hutalipa hata ndururu.
Mm-hmm. Aha.
Jela walikuwa wanasema sijui wamfanye nini, we mama kuja ufanye. Nikamwambia mimi niko mbali, hata sina namna. Na yeye huyo mmoja wao, huyo mwenye ng'ombe wa askari wakampigia wakamwambia huyu mama ni kama hawezi kuja, huyu mtoto atoke na aende shule. Nikamwambia amebadilika, wakaniambia hatarudia.
Mm-hmm.
Na kweli on 24th nilituma fare na alikuja. Nilifikiri pengine anaweza potelea njiani, lakini alikuja mwenyewe akafika nyumbani.
Mm-hmm. Hadi nyumbani. Chapia Yesu makofi mazuri kabisa.
25 alikuwa nyumbani, 26 alikuwa nyumbani. Leo asubuhi nikasema tuingie twende kwa nyumba ya Mungu asubuhi.
Mm-hmm.
Nikafikiria pengine hapendi sana mambo ya Mungu.
Mm-hmm.
Tumekuja tukaingia pale tuka worship. Nikamuuliza sasa Biblia na nini ulikuwa umesahau nyumbani tufanye? Akaniambia auntie, wacha tu tuombe, wacha tu tukae kanisani.
Yeye mwenyewe.
Ye mwenyewe.
Yes.
Nikasema kuna kitu Mungu anafanya. Na nataka kushukuru papa, Mungu akubariki sana.
Kabisa.
Ushuhuda yangu ya pili, nilikuwa nimelima shamba Kitale na sikuwa na pesa. Lakini nilipokuja papa akaniombea. Nakwambia mimi nilienda kwa shamba sikukuwa na shilingi. Lakini wakati tu alikuja nyumbani kunitembelea, aliomba na akasema Mungu amefungua milango zako.
Mungu amefungua mlango zako.
Kitu ya kwanza nilipokea pesa, na mtu wa kwanza akanipatia 12.
Uh-huh.
Kidogo tena the same person akanipatia 16.
Mm-hmm.
Mwingine akanipatia 20.
Yes.
Nilivuna mahindi, nikagongoa na nikaleta nyumbani bila shilingi.
Hallelujah. Chapia Yesu makofi jamani.
Mahindi iko ingawa bei na ngojea ikue. Kwa hivyo nataka kushukuru Mungu sana.
Yes.
Alafu tena ingine ushuhuda ingine, alipokuja nyumbani aliomba na aliomba maombi ya nguvu sana. Alisimama na akasema, Ashera wa hii nyumba, mwenye anasumbua hii familia, mwenye anatesa hii familia, huyo Ashera na aanguke siku ya leo.
Yes. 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 Yes.
Nakwambia nilipata ushuhuda nyumbani. Walikuwa na miungu zao zenye walikuwa wameweka, na hiyo ziliangamia na zilikufa, na wenyewe wakabaki.
Mm-hmm. Na sisi pia sikufe. Jesus Christ. Yes.
Kwa hivyo Mungu anatenda.
Amen.
Papa ni mtumishi wa Mungu, ameitwa na Mungu. Kwa imani yako utapona, na usimame pia na maombi juu mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Mungu huwakomboa yote.
Yes. Mm. Mengi kuyaondolea yote kweli.
Kwa hivyo tuko vitani, na Mungu abariki mtumishi. He is there to give us direction.
Amen.
He is there to release the blessing. Ako na ufunguo. Na kweli alinipa ufunguo.
Yes.
Na hiyo ufunguo yenye alinipatia ndiyo ilifungua huyu kijana, ndiyo ilinipeleka shambani na nilipata mavuno na ninashukuru Mungu.
Mm-hmm. Yes.
Kwa hivyo Mungu ni mwema, ambariki na amuinue pamoja na mama.
Amen.
Hata washiriki wenye mnaombea hii kanisa, tuendelee kuomba.
Amen.
Mungu awabariki.
Asante sana. Wa mwisho?
Bwana asifiwe.
Usiende mbali mama. Baki tu hapo kidogo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi nikiwa hapa niko na furaha sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hii ushuhuda nimeikanyagia kwa muda. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ikifika saa ya ushuhuda wakisema wasimame watoe ushuhuda, nakanyagia. Lakini wakati nazidi kukanyagia hapo, naye Mungu anazidi kunibariki. Lakini leo usiku nikakumbuka, ai, hii ushuhuda nikikanyagia mwaka unafunga, nimebarikiwa mwaka huu. Next year itafungana sasa. Itabidi nitoe ushuhuda nimwaibishe nani? Shetani. Bwana asifiwe. Kuna wakati tulihubiriwa hapa na Pastor Ushindi kuhusu wana wa Israeli walipokuwa jangwani, sivyo?
Kweli kabisa, yes.
Hiyo wakati akitufunza hiyo mafunzo, papa akakuja akamalizia kwa mahubiri, akafungulia kitabu fulani hapo. Baada ya kusoma hiyo kitabu, hata kumalizia akasema kila mtu amlilie Mungu wake chenye anahitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo wakati kwa tumepewa notice kwa nyumba inatujui tutabomolewa lini, kwa sababu tumeamka tu asubuhi sana tumeipata iko pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo nikalilia Mungu, nikaambia Mungu, tafadhali, sina kwenye nitaenda, sina nafasi mahali popote, nitaenda wapi? Wewe ndio babangu, wewe ndio mamangu, Mungu utanikumbuka. Nililia kweli, vyombo vyote ziko kwa hiyo nyumba, sijui kama itabomolewa, na hata ikibomolewa nitaenda wapi? Watoto wangu watasurvive namna gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Nililia, lakini wakati tutoka hapa nikasema tu asante Mungu, hiyo maombi ilifanya vizuri. Papa akasema kila mtu alilie Mungu. Kufika kazini, nyumbani, sorry, tukapigiwa simu saa 3 ya usiku, tingatinga imeshafika huko, kama mnalala muamke mkuje. Bwana asifiwe. Tulifika huko hakuna mwenye aliruhusiwa kuingia ndani, juu ilikuwa ni matiagas, kupigwa, kukimbia, hakuna mwenye ungeokoa vitu.
Mm-hmm.
Nyumba zilibomolewa zote. Hakika yangu ilisimama. Bwana asifiwe.
Yako ilibaki.
Amen.
Ilisimama.
Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi wakasema, ah, Mary nyumba yako isimama. Wakasema lakini kwa sababu gari ziko mbele yako ndio imekinga. Ai, nikasema tena tena maombi imeenda namna gani? Bwana asifiwe. Wakasema uombe Mungu sana tinga tinga isitoke nyuma. Juu ikirudi kumalizia ya nyuma itapita na yako, juu huko nyuma hakuna gari. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakika tena ilirudi nyuma. Hapo tena nikasema Mungu guza hiyo nyumba, vyombo zote ziko ndani, itaenda wapi?
Kweli?
Hakika ilibomoa kufika kwa nyumba yenye connect yangu in the other plot. Haikuangusha yangu bado. Bwana asifiwe.
Aha. Ndio.
Yangu bado haikuanguka. Amen. Ilitingisha tu jiko, lakini nyumba ilibaki imesimama. Watu wakasema, wewe Mungu yenye unaomba wewe, hatujui ni Mungu gani. Nikamwambia hata jana tumekuwa kwa maombi ya kuombea chenye unataka kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Niliona Mungu mahali pale, nikatoka pale, watu wakiang'ang'ana kubeba vitu zao, mimi nang'ang'ana kupika. Bwana asifiwe.
Wewe unang'ang'ana kupika.
Napika sasa nitafanya namna gani?
Kweli?
Bwana asifiwe.
Aha.
Nikapika kwa hiyo nyumba ndani, nikauza kidogo tu, na nilikuwa peke yangu, nikasema ai, hapa kuna nini? Niko peke yangu hivi kwa moto almost 20. Lakini kazi iko chini. Kesho yake ikakuwa sitasimamisha nyumba na wengine wamebomoa.
Mm-hmm.
Nikaama nje. Hapo nje ndio niliuza.
Hapo nje.
Nikapigia papa simu, nikamwambia papa, Bwana asifiwe, mimi nyumba imeenda.
Yes.
Penye niko tu kwa uwanja, nauza kwa uwanja. Akasema sasa kwa akasema wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa dada Mary. Nikasema amen. Na niko nje.
Aha.
Roho ikakuwa sana, nikasema kama nimeambiwa mimi nibarikiwe inamaanisha njia zangu ziko wazi already. Bwana asifiwe.
Kweli? Amen.
Nikatoka kwenda kutafuta nyumba penye ndapata. Kutoka huko juu nikaambiwa nilete shilingi 3,000 dola juu dola. Kufika pale wakati narudi nikaambiwa na makastoma wangu kadhaa, Mary, umeenda wapi kutafuta nyumba? Mbona si tumebomolewa sana, fanya aje? Usiende huko, huko utahangaika. Hapa ndo tutakujengea. Nikasema wewe, asante Mungu. Baraka ndio hapo tunakujengea
Jesus.
Ukajengewa.
by force.
Na wengine hawajajengewa.
Mimi nilijengewa tu hapo, utakaweleta misumari, wewe shida yako iko wapi? Na hapo nje nilikuwa nauza. Sasa wenzangu wakaamuka wakasema Mary anauza, hata sisi tutauza. Lakini baraka zangu zilianzia hapo kwa jangwa.
Yes.
Hapo tu ndio ilionekana. Sielewi ilitoka wapi, ni watu wanakuja, yani wanakuja. Wakati nimehama kwenda kule, Nikang'ang'ana nikasema hapa penye nimeingia sasa sipajui, lakini Mungu tena akatenda. Siku ya kwanza, siku ya pili, papa tena akanipigia simu mwenyewe, sikumpigia.
Uh-huh.
Kaniambia bali dada Mary, nikamwambia mzuri, uko wapi? Niko kazini. Kaniambia ako mlimani na anazidi kuniombea. Na akaniambia wewe ni Mungu amekubariki na amekubariki na utafunguliwa kabisa kwa miaka zako zote.
Yes.
Na kazi yako imebarikiwa zaidi.
Amen. Uh-huh.
Nikasema amen. Nikasema papa angejua penye niko. Nikijaribu kuangalia nikasema Mungu tu, sijui niko peke yangu katikati penye hakuna hoteli zingine je, labda naweza fukuzwa ama ni shamba serikali. Hapo ndio baraka zangu sasa zilimiminika wapendwa.
Amen.
Nilikuwa nimefika mahali kazi imeisha. Nashukuru papa na mama sana. Huwa anatufunza mara nyingi hapa, msiwe mkikuja kanisani na mnakufa moyo ati nimeombewa sijatendewa.
Yes.
Wengi tunanungunika sana. Nimeombewa, tumeombea hii. Ama kwambia zidi kushika imani. Siku yako ikifika ni yako, haitakuwa ya mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimekaa kila siku naweza kuja kazi iko chini iko, lakini siwezi nungunika juu najua tushaambiwa siku yako ikifika ni yako. Wapendwa, nilikuwa imefika mahali napika hata kuku moja haitaisha.
Amen.
Imekataa, yani kazi imekataa. Lakini siwezi ambia Mungu, siwezi ambia mtu sorry, ningeambia nani? Papa, kazi iko chini. Kesho yake hata anaweza nipigia, dada Mary kazi iko aje? Namwambia iko sawa. Kwa sababu siwezi mwambia kila siku iko chini, na ametufunza kuomba.
Yes.
Bwana asifiwe. Sasa zingine kama tunajipa moyo.
Amen.
Si kila siku tunalia, leo tunalia, kesho tunalia. Saa zingine jipe moyo kwa sababu Mungu ako na uwezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati nimefika mahali pale nikapika chakula yangu kama kawaida, nikakuwa na wasiwasi, nikapika kuku moja. Kuku moja ilikuwa ni kama nimeenda kuonjesha watu sosa. Bwana asifiwe. Kesho yake ikakuwa ni mbili.
Mm-hmm.
Nikazidi kubarikiwa 3, 4, 5, 6, 7.
Uh-huh. Eh. Uh-huh. Chapia Yesu makofi mazuri. Amen.
Na hiyo 7 nikiwa wapendwa, ikifika saa 9 ni kama nimepiga kuku 2. Bwana asifiwe.
Amen.
Wateja wanamiminika namna hii. Nimejaribu mpaka kupigwa vita, mpaka wanatumanisha wako mbali. Nataka hiyo nyumba ichomwe. Wenye wanaambiwa wakuje wachome ndio wanakaa chini wakisema tunachoma hii nyumba, kwani mama amekosa nini? Na hao ndio wametumwa wachome, hatutachoma.
Kweli?
Wateja hapo wanasema wakichoma hiyo tunajenga ingine hapo. Yaani ikakuwa ai, na hiyo maombi yote ni ya papa. Alinipigisha magoti hapa, akaniambia cha tuombe.
Yes.
Ilifanya kazi, hakuna mwenye ananichukia, na nashukuru Mungu sana.
Amen.
Ukikataliwa upande huu, Mungu anakubali upande huu.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni hayo tu, lakini najua papa, hii ni Jumapili ya mwisho.
Amen. Asante sana.
Sitaki nifunge mwaka bila wewe kukula hiyo kuku yenye mimi napika. Sipiki kifaranga.
Kabisa. Yes.
Napika kuku yenye ukienda kununua ni 1000, nanunua kuku ya 9000.
Uh-huh.
Kila siku mara nyingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Papa, tarehe 1 lazima utaikula. Tukifungua mwaka najua nitapiga kuku 10. Bwana asifiwe.
Amen. Asante sana, asante sana. Asante sana. Ningependa niseme ya kwamba ukiona penye wamesimama wote hapa, umesikia kila ushuhuda ya kila mmoja. Ni kwa sababu ya maombi yako papa, maombi yako mama. Umekuwa mkituombea sana. Ningependa tu niombe kanisa ya kwamba tukasimame juu tushukuru kwa sababu ya wazazi wetu. Hata shukuru leo kwa sababu ya kitu kingine. Tushukuru kwanza kwa sababu ya wazazi tukifunga mwaka. Simama juu. Simama juu. We want to say thank you to the Lord kwa kutupatia wazazi wa kiroho. Na kama kuna kitu Mungu amekutendea kupitia maombi yao, through this grace, siwezi kumwambia jinsi ya kumshukuru Mungu. Pia nyinyi wenye mko mbele hapa, let us take some few minutes. Tarehe hii ya mwisho ya 20, Sunday ya mwisho kumwambia Mungu asante. Are we together, church? Inamisha kichwa chako. Just speak something because of our parent. Just speak something from bottom of your heart. Because of our papa, because of our mama, kwa sababu ya Heaven Open Center Ministry. Shukuru tu Mungu. Just tell God something because of our parent. Wewe ni Mungu. Umesema ya kwamba ulitujua Jehova, ya kwamba utatutumia Mwokozi, utatutumia Jehova wa kutupa direction. My Father, we worship you.
Tunasema asante tukiwa kwa Sunday ya mwisho ya 2020. Tunakushukuru kwa kutupatia mtumishi wako, kwa kutupatia Jehova wazazi wa kiroho. Hawangekuwa mahali hapa, wengine tungekuwa tumemalizwa na wachawi, wengine madhabahu ya kwetu ingekuwa imetumeza, lakini leo hii tumesimama mbele yako kukupa ushuhuda, ewe Mungu, kwa yale umetutendea, kwa yale umenena kupitia mtumishi wako, kupitia na familia yake, kupitia madhabahu haya. Leo hii Mungu wetu uliyeumba mbingu na dunia, tumesimama kwa miguu yetu, tumeinua sauti yetu na mikono yetu. Pokea sifa, pokea sifa Jehova, pokea sifa, zidi kumlinda katika jina la Yesu Kristo. Linda familia hii, linda mtumishi wako, linda mama wetu na watoto wao. Endelea Mungu kuwainua kwa kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. We worship you Lord, we honor your name. Asante kwa ushuhuda ya kila mmoja, na wale wanaongojea ushuhuda wao ukaweze kuwatendea. In Jesus name we pray and believe. Chapia Yesu makofi.